Niambie udugu wangu. Poa za huko. Ushaanza mambo yako. Vipi shemeji ya jambo? Eh, Wangu ashatoka saizi, hawezi kukaa nyumbani saizi asubuhi. Yaani wewe hujaacha tu. Hmm? Hamna bwana. Mhm. Kuna kipya basi. Hamna hata kipya. Labda wewe unipe mapya shoga yangu. Wewe usiniambie. Hey. Ah. Mhm. Shoga yangu we kiboko. Mi sikuwezi. Mhm. Hata sili shoga yangu. Kuna kula saizi asubuhi. Ndo kwanza nachambua tembele hapa. Mm? Eh. Ndo mboga yangu nitafanyaje? Wewe nahisi saizi ushakunywa supu huko. Mimi? Mm? Eh. Ili la fulu nakwambia, yaani tembele mchana, jioni. Yaani shoga yangu ningekuwa niko karibu na wewe, ningekuwa na enjoy. Wewe nahisi kila siku nakula nyama. Nimeachoka shoga yangu, nitafanyaje sasa? Ndio hivyo navumilia. Mm. Bora wewe maisha umeyapatia shoga yangu. Kidogo mume wako ana kiuwezo, mnabadilisha nyama, leo kuku, kila unachojisikia kula unakula. Eh, Mimi ugali, dagaa, ugali, tembele, ugali, mchicha, ugali sukuma wiki, yaani ugali, yaani sijawahi kula ugali na nani ndio ugali na nyama. Yaani ningepata nafasi hiyo shoga yangu. Hey, ila Mungu amfichi mja wake. Ipo siku tu.
Hiyo siku ambayo utakuwa unaokota hela ama hiyo siku utaanza kufanya kazi. Eti
Hebu ngoja nakupigia shoga yangu.
hiyo siku utaanza kufanya kazi sasa hapa ili uwe na wewe unaleta nyama zako.
Sasa mume wangu sinajiombea dua tu jamani.
Ulikuwa unaongea na nani?
Nilikuwa naongea na Neema.
Rehema.
Mm.
Ambao Rehema huyu mumeo.
Amna rafiki yangu. Eh.
Rafiki yako unamwambia kwamba hapo unakula tembele full. Kuna siku utapata bahati ya kula nyama.
Hamna mume wangu, hivi unajua maisha tunayoishi haitakiwi kila mtu akajua kwamba tunaishi vipi.
Ila Rehema
Sasa tunamuogopea tu. Mm.
ulichomuongopea nini hapa? Unatengeneza nini hapa? Kuku hawa na wakatakata vipande. Tembele.
Ndio.
Si ndio umemwambia unatengeneza tembele hapa? Umeongopa nini?
Nilikuwa na mpambo tu ili anielezee maisha yake. Hata sijamwambia uhalisia kwamba sisi ndio hivi. Ila nilikuwa namuogopea.
Nimekuuliza hawa kuku unakata vipande?
Tembele,
Na wewe Rehema umemwambia nini?
tembele.
Ni mangapi unamwambia Rehema kuhusu maisha yako?
Amna bibi, ni leo tu nimeteleza. Nikamwambia. Mm.
Kwa hiyo wewe umeyachukua maisha yako sasa, umeenda kuwafunulia watu wengine wajue wewe ni mtu wa design gani, na Babu Kaju popote anapoonekana anaonekana ni mtu wa design gani, si ndio maana
Eh, mume wangu, si nilikuwa namtania tu lakini
matani gani ya kweli haya?
yaani mume wangu anapenda kukasirika vitu vidogo dogo.
Mimi sijakasirika, mimi naongea nawe sijakasirika, nikikasirika utajua tu. Sijakasirika bado. Mimi nikikasirika utajua, mimi sijakasirika hapa.
Basi tuachane na hayo.
Naongea nawe kawaida. Tuachane na jambo wakati nimelikuta likiwa linaongeleka liko serious kabisa ndani ya nyumba yangu mimi nasemwa mimi. Wewe unahisi mimi napenda sana kununua tembele?
Mume wangu wala sijakusema. Mimi nilikuwa na
Wewe nitakuwesha kofi wewe, usinifanye mimi mtoto mdogo, nitakuwesha kofi sasa hivi. Wewe unahisi mimi napenda hapa kuleta tembele?
Unahisi siwezi mimi kubeba sato nikarudi naye hapa? Uwezo wangu ndo unaniambia nilete tembele kwa muda huu. Kama wewe sasa unahisi mimi nakuigizia au labda mimi nakuektia, unatakiwa sasa wewe unipe mimi plani nini nifanye. Kama ungekuwa na akili timamu ungekaa chini kuniambia, mume wangu, kama hiki jambo tunalolifanya aliko sawa, tungejaribu hili hapa, unachokifanya hiki, kwa nini tusifanye hivi? Kwa nini tusiongeze moja mbili tatu ili iwe hivi? Kazi wewe umekaa unaongea na Rehema eti kumwambia unakula tembele full suit.
Lakini mume wangu elewa, ile ni simu tu, nilikuwa naongea ni simu.
Tembele lina ubaya gani? Tembele lina ubaya gani?
Sio baya, linaongeza damu.
Kwa hiyo vitu vingapi Rehema anavijua? Umemwambia kama nakoroma nikilala, ila
Wala sijamwambia mimi. Mume wangu tuachane na hayo, tuongee mambo yetu.
sina kitu cha kuacha wakati nimekuta unaongea serious. Kwa hiyo wewe unachukua vitu vyako vya ndani unapeleka nje, si ndio maana yake?
Mume wangu mimi sijamwambia hivyo mambo yetu ya ndani.
Kwa hiyo umeolewa na wanaume wawili, una mumeo Babu Kaju, lakini pia una mumeo anaitwa Rehema ambaye lazima ajue vitu vyako. Rehema nani? Rehema nani mpaka unaenda kumwambia vitu vyako vya ndani? Rehema ni nani? Haya sawa, umechoka kula tembele, unataka ule nini?
Ila mume wangu kweli sio tu hata ungenunulia hata kipaja cha kuku na mimi namisi.
Unataka ule nini? Kipaja. Kipaja. Kwa hiyo akili yako inapokutuma mimi siwezi kukuletea kipaja au sitaki kukuletea kipaja, si ndio? Kwa sababu hela ninayo na nakunyima, si ndio manake?
Hamna hata sio hivyo.
Wanawake wenye akili wanawaombea waume zao, vipato vyao vikue, wabadilishe maisha yao. Wewe ungekuwa una akili timamu, ungepiga goti kumuomba Mungu kuhakikisha mimi nafanikiwa. Kumbe wewe mwenda wazimu ndio unazidi kuniongezea mimi laana, naenda barabarani nachomwa, najua bado tena mineno yako ya kipumbavu unaenda kuambia watu wengine. Alafu unakaa unasema nilikuwa natania, nilikuwa natania. Unatania hapo unachinja kuku.
Mume wangu hii ni simu tu, isisababishe tukagombana mimi na wewe.
Mimi siwezi kugombana na mpumbavu kama wewe. Wewe mwenda wazimu, siwezi kugombana na wewe. Wewe ushagombana na Mungu wako, ushagombana na wazazi wako. Mimi tu nimefanya kukustiri kukaa hapa ndani. Wewe unahisi uko sawa wewe? Wewe unahisi uko sawa wewe?
Basi mume wangu nisamehe, lakini
Nikusamehe, lakini maanake ni wewe uliwaza nini kumwambia vitu vyako vya ndani Rehema?
mume wangu yule mimi ni rafiki yangu. Mimi pale nilikuwa namdanganya ili aniambie maisha yake.
Ulichokuwa unadanganya kitu gani? Alafu mimi nikiwa naongea unaletea mambo ya kishenzi. Ulikuwa unadanganya kitu gani hapo?
Mume wangu nisamehe.
Kuna kitu gani ulichokuwa unadanganya? Vyote tulivyoongea serious hapa. Ulikuwa unadanganya nini? Mimi naongea unaletea michezo ya kuigiza hapa eti kabisa na nini nilikuwa nadanganya. Unadanganya kati umemwambia tembele fusuti na unatembele hapo unasema unadanganya, unadanganya nini? Sasa tukubaliane. Tukubaliane. Rehema ikakwambia anapika nini leo? Hapa tunaongea kirafiki sasa. Rehema akakwambia anapika nini leo?
Kaniambia napika biriani.
Biriani. Hiyo mchana au naye full suit?
Kule.
Full suit hiyo mchana na usiku.
Mm.
Sawa. Mimi nilikuwa nawaza kitu kimoja. Wewe unaonaje ukaenda kuishi na Rehema?
Ah, mume wangu ushaanza, ushafika mbali mume wangu. Si nimekuambia nilikuwa namtania.
Hapana, mimi si tunaongea hii kirafiki, haijafika kwenye serious.
Mume wangu bana, tuachane na hayo mume wangu. Mimi sitaki tufike mbali.
Mimi sikulianzisha ila nimelikuta wewe ndio umelianzisha. Sasa usilimalize kiholela holela.
Nilikuwa naongea na simu lakini
Hiyo biriani unaonaje ukaenda kuishi kwa Rehema?
sasa mume wangu Rehema mwanamke mimi naishi naye vipi?
Ah, kwa hapo ulipokuwa unapata taarifa za nyumbani kwako, ulikuwa unategemea nini? Wewe una akili sawa sawa, unatoa vitu vyako vya ndani unaenda kumwambia mwenda wazimu mwenzio, au unahisi ana kifua huyo?
Mimi nilikuwa na
Akienda kuyazagaza huko nje, sijafezeeka mimi.
basi mume wangu nisamehe, sirudi tena mume wangu nisamehe.
Hilo swala la kurudia ama kuto kurudia ni mimi ndo nitalifikiria, sio wewe kwa muda huu. Sawa sawa.
Mume wangu usinifanyie hivyo mume wangu nisamehe mume wangu.
Unahisi nataka nikufanyie nini? Wewe unahisi nataka nikufanyie nini? Kwa hiyo wewe unafanya makosa ukitegemea,
Mume wangu mimi nimeridhika mume wangu kula tembele nisamehe basi.
unafanya makosa ukitegemea hilo neno samani, si ndio? Mimi nitakachokifanya simple, sawa? Nitakachokifanya simple. Wiki hii wewe kwanza kuwa na Rehema. Sawa, kwa wiki hii ili uone maisha ya Rehema yalivyo, na mimi hapa kati nijitafute, sawa?
Mume wangu usinifanyie. Mume wangu usinifanyie hivyo mume wangu. Mimi nisharidhika kula tembele mume wangu. Mume wangu lakini.
Ah, Nandela, bwana. Ujue wewe Nandela, kitambo nilivyokuona siku ile, sijui ulikuwa unaenda wapi. Tangu siku ile sijakuona tena, na shangaa tunakuja kuonana leo. Hivi ni mimi nimepotea au wewe? Eh?
Mimi huyo.
Ah, umepotea sana tangia unanyoa sasa hivi umerudi rasta eh? Unazidi tu kupendeza ndugu yangu.
Nenda zangu kwa mama mdogo.
Ndio maana mimi nilikuwa sikuone huku, mimi nipo. Hapa yenyewe hapa nilikuwa napandisha hivi juu niende kwa Anko Musa. Anko Musa siku hizi si ana shughuli za kuuzauza kuku.
Ehe, ana shughuli za kuuzauza kuku. Sasa nataka niende pale akanipea idea. Tunafanyaje angalau na mimi nianze kuuzauza mayai. Ila nipo mtaani, nafikiri mimi nitaondoka basi huku.
Je, leo unaongea?
Bwana, nimekuona kitambo mshikaji wangu.
Nikwambie kitu. Unajua hapa mtaani bwana, kusema ukweli kabisa, haki ya Mungu,
Ndio.
sijawahi kuona mkaka yani smart akaukosha moyo wangu kama wewe.
Afu wewe Nandela bwana, wewe bwana, wewe muongo. Yaani wewe utakuwa muongo, haki ya Mungu nakwambia. Kwa sababu wewe ukisema haya haya muangalie nani huyu Nanga jinsi alivyo. Kikaka kile kile sikia.
Wewe Nanga na likitambi bana.
Ah, mimi nikafikiri unazungumzia usmati mtu fulani.
Yaani wewe umekizi ni smart. Ona.
Ah, wazungumzia masuala ya six pack. Masuala ya six pack hayo si Anko Musa hayo. Anko Musa yule mtu wa machuma chuma. Yule ndo waga akikufunulia hivi shati na kwa. Kwanza muda wote anatembeaga na vest. Muda mwingine anaichana hivi.
Sasa je, wewe mimi naongea na wewe unazungumza sijui Anko Musa, sijui Nanga, sijui nani. Mimi sinaongea na wewe hapa.
Ah, sawa, mimi nilikuwa nazungumzia ile point ya kusema kwamba yani eti mimi namna gani vipi, nikamwambia bwana wewe waone akina Anko Musa akina nani.
Na bwana, unajua wewe hapo wewe. Kiukweli yani mimi nakuelewa tu kiukweli.
Nini?
Ulivyo yani unavyoonekana, tabia yako nimechunguza kwa muda mrefu. Wewe ni smart eti.
Ah, yani labda nikwambie kitu kimoja Nandela. Mimi yani mpaka watu wakaja wakaniita J Smart. Yani tangu nipo mdogo hivi mambo yangu mimi ni smart smart tu. So unajua mimi mama yangu mwalimu. Kwa hiyo vitu fulani alikuwa ananifundisha hivi, yani kuwa msafi, muona bwana, mtulivu. Ujue mimi nimekatazwa hadi kupigana. Mimi nimekatazwa hadi kupigana. Bi mkubwa hapendi kwa sababu mimi nilikuwa nikipigana hasira zangu mimi nisipomvunja mtu nusu kafa.
Sema kweli.
Ndio maana kama mstaarabu hivi, ukiniona mimi nipo tu hivi na mambo yangu basi.
Ndio maana sasa mimi nakuelewa.
Ah, unaelewa mambo hayo?
Kwani wewe je hapo uelewi nini bwana? Wewe uelewi nini?
Ah, kuhusu wewe kunielewa. Hasa hapo wewe ungenifollow kwa sababu umeona sasa mimi Facebook natumia J Smart, Instagram J Smart. Ah, sasa hivi nafungua YouTube J Smart. Yaani vitu fulani smart.
Ah, je.
So kama unaelewa wewe
Ah, wewe achana na habari za mitandao bana. Mimi naongelea mambo mengine kabisa tofauti na mitandao.
Ah, wewe kimtani mtani hivi mimi watu wananikubali, yani huku watu wananikubali kwa sababu gani? Mimi ujue mimi sinaga makuu. Yaani huwezi ukasema eti nifike sehemu hivi nianze labda eti kuongea mbovu kuhusu mtu mwingine, unafiki mimi sina. Wala eti tabia za umbea umbea mimi sina. Mimi ni mtu wa watu, naishi na watu. Ndio maana hata ukienda kwa Mpogo kule hakuna mtu anayenipinga, wote mimi wananikubali, kwa Rulenge, kwa Mpalange, ukishuka mtaani wapi kule mashariki. Yaani hamna mtu anayenipinga. Ndio maana
Aya, basi. Nimekuelewa au pingu popote.
Mi sipingwi.
Ila mimi nilikuwa nataka tu nielewe. Unielewe mimi hapa namaanisha nini?
Ah, nikuelewa. Mimi wewe mbona nakuelewa? Kawaida kawaida hivi mimi nakuelewa kwa sababu gani ujue? Wewe tangu kipindi kile tunasoma soma hapa na nini tumemaliza, sasa mimi nishindwe kukuelewa wewe. Nakuelewa wewe mwenyewe upendi ugomvi.
Je, wewe unakuwa unajitofahamu bwana.
Kwa nini sasa?
Mbona mimi ninachoongea ni kitu kingine afu unaongea kitu kingine?
Sana Ndela jamaa, mimi hapa naongea kitu gani kingine?
Unataka niseme nini sasa? Mbona unazunguka? Shida yako nini?
Ah, yaani wewe labda ndo hujanielewa mimi vizuri. Mimi nimekwambiaje? Kuhusu kukuelewa wewe, mimi wewe nakuelewa kitambo. Sasa wewe unataka kusema wewe mtaani nani hapa asiyekujua? Au kisa ndo umeweka dread sijui nini rasta hizo? Mtu akikuona hivi lazima akukumbuke. Aseme bwana yule pale binti yule alikuwaga wa mtaa huu. Ndio maana lazima mimi nikuelewe. Sasa mimi nitakupinga wewe.
Je, unajua maana hivi mtu akikuonyesha?
Hivi.
Hivi.
Ah, hii bunduki hivi.
Hivi.
Hii bunduki.
Korea hiyo inamaanisha moyo.
Ah, hivi moyo. Kikolea.
Wakorea nayo mioyo yao imekaaje? Hii si imekaa kana nili kipago hii. Haya Wakorea bwana, ujue mambo ya movie movie. Mimi ndo maana sometimes siamini kabisa. Kwa sababu wewe kama kweli Korea moyo unakaa hivi. Haya China je, moyo wao utakaa vipi? Si utakaa hivi? Au umeona hivi? Unakaa hivi kwa sababu wale wengi wanatumiaga mambo ya nanili.
Je.
Korea wale usiwaamini matamthilia.
Je, nikwambie kitu. Basi tufanye hivi.
Niambie mshikaji wangu.
Siku nyingine tutaonana. Kwa leo tuishie hapa.
Kwa hiyo hapa unaingia. Unaingia mtaani. Sasa mtu kama una kitu si unasema tu nijitoe kuliko unakuja unanipuliza sijui mara unaniambia eti nikuelewe. Mbona naongea vitu havieleweki? Mtu unaongea kama shati chafu nalipangusa, so muda wote unakaa unanipangusa pangusa tu. Mara uniambie sijui nina tumbo. Kitu cha kusema bwana, je, umechafuka? Je, mimi labda una kipele hapa? Sijui alikuwa anataka kufanya nini hapa. Vitu vya kuongea. Binti huyu. Ngoja kwanza. Anaweza akawa na matatizo. Yaani mpigie nani nani Kevo? Inakuwaje mwanangu? Kama kaa sasa. Kwani wewe si tulisema tunaenda wote huko kwa Anko Musa? Mi nimefika hapa njiani hapa mitaa kwa kina Abu hapa. Si ndo nimekutana na ule mdada ule unamkumbukaga yule. Alikuwa anakaa kwenu kwa nyuma hivi. Na Ndela, Bwana sasa hivi kabadilika bwana. Amewaka. Sema sasa ndo mimi simuelewielewi. Amekuja hapa kaanza kunipangusa pangusa shati, rafiki yangu sijui ananiona mimi mchafu. Hapo hapo ananisifia eti mimi smart. Kaondoka hapa kataka kuning'ata shavu. Wewe utakutana naye huko. Sema kuwa makini kwa sababu akili yake nayo inaonekana kama ipo vizuri. Kuwa makini. Mimi kataka kuning'ata shavu, huwezi amini. Sijajua. Busu aliwezi kuwa busu yeye. Busu si angefanya mwa.